Niko hapa hapa East Africa.
Upo Kenya.
Kenya.
Ushaelewa, ushaelewa, ushaelewa.
Of course, nishakuelewa kakaangu.
Mm.
Mambo ni mengi, it's been a while by the way. Hakuoni watu ukiachia mikwaju yako. Sasa hivi zimekuwa story mingi sasa hivi mitandaoni. Watu pia wameanza kukuchukulia tofauti, inawezekana labda wakahisi labda ukamwona kama hivyo ulivyoomba msamaha imekuwa kitu kizuri sana.
Ndio.
Nimeona hata ndugu yako Beka pia amefurahia kuona kwamba undugu uendelee.
Mm.
Ndio.
Mi nataka kwa wewe pia uongee na Watanzania waeleweshe kwamba at that time wakati anaibuka maneno hayo, labda yawe kusema kwamba jamaa labda anazingua nini, kulikuwa kuna vitu gani ambavyo viliendelea, that's why ukapitia changamoto hiyo, kwa sababu Mbosso kwenye maelezo yake alisema kwamba ulifanya interview ile ikiwa wiki moja nyuma umetoka kuonana naye.
Ndio.
That means kwamba kwenye ile wiki inawezekana labda kuna kitu chochote labda kiliendelea ambacho hakikufurahisha.
Labda watu walielewa tofauti. Unajua hata yeye huenda alielewa tofauti, na hata wakati nafanya ile interview sikuzungumza kwa ubaya, labda hapo ndo nilikuwa sijaeleweka, labda sikuizungumza, yani sikuzungumzia kwa ubaya, ni kwamba nilipoulizwa yeye mambo sijui Wasafi mfanya, nilisema kwamba wakati nilikuwa nikimwambia Mbosso ndugu yangu bwana, mambo haya papa naenda kamuelekeze Bigi au kumwambia Diamond haya, yeye Mbosso alikuwa hafikishi, sio, unaelewa, alikuwa hafikishi.
Ndio. Ndio.
Hivi kuna ubaya wa aina yoyote hapo?
Maanake mambo yako wewe ndo alikuwa hayafikishi kwa Diamond.
Umeona? Hayafikishi pale, ndo kitu ambacho mimi nilichokisema. Kwa hiyo na kwa sababu hayo maneno pia nilifikishiwa vile vile, na hata hivyo nikasema, lakini najua ni kwa sababu yani wakati mwingine unajua yeye labda alikuwa amegafilika, ndo maana ilikuwa ni changamoto yeye kusema labda afikishe kwa wakati kile nilichokuwa namwambia, lakini yote kwa yote bado yeye ni ndugu yangu na undugu uendelee, na hiko ndicho ambacho nilichokuwa nakizungumza. Sikuzungumza kwa nia mbaya kwenye hiyo interview ambayo nilikuwa nimefanya, na haikuwa leo, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 tu wa 8, kitu kama hivyo.
For sure.
Lakini baadaye alinipigia baada ya interview, alinipigia na tukazungumza na nikamwelekeza palipokuwa na makosa, nikamwambia kama utakuwa umeelewa tofauti, naomba unisamehe ndugu yangu kipindi hiko. Na sio leo kwamba watu ndo waje kujua, hiko kipindi niliongea naye na tukamaliza, akamwambia basi haina noma, mimi niko Tanga, nikirudi tutaongea mengi tu kakaangu. Nikamwambia basi haina noma, likaishia hapo, kwa sababu mimi sina uwezo wa kusema nimuongelee vibaya Mbosso, ni zaidi ya rafiki, ni ndugu yangu kabisa, ambayo
So inawezekana ikawa kwamba bado watu kuna watu ambao labda wanajaribu kuwagombanisha, kwa sababu kama ni mliongea since mwaka jana kwenye mwezi wa 8, sasa hivi unajua tunaingia mwezi wa 7 huu, ni kama mwaka umeisha. Hapa katikati mlikuwa mkiwasiliana pia?
Na tulikuwa tunawasiliana na namtumia, lakini kuna wakati nikaa nikia kumtumia message ilikuwa hazijibiwi, na namtumia voice note arespond, nikimpigia pia arespond vile vile, nikasema inawezekana labda atakuwa yuko busy na mikosi ya kazi, ngoja nipoe.
Sure.
Na hata siku moja sijai kuandika chochote kwenye mtandao chochote, yani kwa bwana sasa hivi mbona Mbosso alifanya moja mbili tatu, ila tunaongea sasa hivi atakuwa yuko busy na mambo yake, na mimi nitakuwa niko, na mimi sasa hivi niko busy na mimi na mitikasi mingine. Kwa hiyo na sikuwahi tena kuandika kitu chochote cha tofauti. Na hata nilivyoona hiyo interview, sikufikiria utofauti sana, kwa sababu niliona huenda ndugu yangu hakuelewa vizuri, lakini pia huenda hakuridhia ule msamaha wakati ule, wakati namuelekeza, huenda pia hakuridhia. Kwa hiyo sitaki kumhukumu sana, kwa sababu kila mtu bwana ana uelewa wake. Kuna mwingine unaweza ukafanya jambo sasa hivi na akakusamea muda huo na jambo likaisha likapita, lakini kuna mwingine yeye labda ukimalizia jambo inawezekana likaishi ndani yake likawa linamtatiza. Sasa nimefurahi kuona pia amejitoa kwamba ameondoa hata ile kiu yake, ule msongo wake wa mawazo, tuna imani utakuwa umeisha. Hata maumivu alikuwa anamsumbua muda mrefu, labda kwa hizi kauli kutaka kuzitoa, alikuwa anajiuliza atazitoa vipi, na imani itakuwa sasa amepoa. Kwa hiyo hata mimi pia nimefurahi hivyo, na atakuwa amekaa katika wakati mzuri, na mimi pia sitaki kumzungumzia vibaya hata siku moja, na hata kama vitu alivyovizungumza yeye mimi sitaki nivizungumze na sitaki nifike huko, kwa sababu yeye mwisho siku ni familia yangu, ni
Of course, nifanyie nyinyi ni wana wa since way back. Si ndio sasa? Kwa maana ndoto yako bado iko pale pale ya kutaka kusainiwa WCB, maana ni kama mambo ambayo ulikuwa unamwambia ili afikishe kwa Diamond ilikuwa ni ukihitaji kusainiwa WCB. Enoki baba, uji ni mkatakamba wapi? Wakenya wameanza kuchukua na mitandao jamani. Wakenya vipi jamani? Tuacheni Enoki naye tuongee naye kwanza. Eh bana.
Unamcheki tena eh?
Hivi tumcheki tumalize hili swala hili brother, kwa sababu ujue watu marafiki, mkishakuwa marafiki ni vibaya kuwa mnagombana gombana, hai make sense.
Lishe.
Sisi jambo letu sio kwamba tunataka watu wagombane. Mtu anakudukua mtandao wako.
Hamna mtandao tu kidogo, natumia internet box. Internet yangu ilihama kidogo.
Nilikuwa nasemaje? Nilisema kwamba ulifanikishwa au bado wazo lako liko pale pale kutaka kwamba usainiwe WCB, kwa sababu ni kama wewe ulikuwa unamfikishia taarifa za kumpea Mbosso ampelekee Diamond kwa lengo la kutaka usainiwe WCB pale.
Ndio.
Bado wazo lako liko vile vile?
Hapana, hili ndio maana nilisema ilikuwa ni muda mrefu tokea mwaka 2016 nadhani kama 16 17.
Ndio.
Na alishapita hayo mawazo, kila kitu kilishapita, nilishajenga njia mpya, nilishatengeneza mipangilio mingine kabisa. Kwa hiyo ilitoka kabisa kwenye hayo mambo kabisa, ila nilizungumza hivyo kwa sababu tayari nilishakuwa nimuuliza hilo swali. Kwa hiyo namna kulikwepa niliona itakuwa ni njia sahihi nikilitumia kwa hiyo namna ambayo mimi nilikuwa nimeona iko sahihi, sikuwa naona kama naharibu kabisa yeye.
Sure. Bana. Uliona nini kwa Mbosso? Kwa sababu Mbosso kwenye ulipopost umeomba msamaha ameandika pale na kusema kwamba wewe ndo ulitoa kauli kwa sababu alikukuta chumbani unalia, ukamwambia Mbosso fanya muziki, wewe najua roho yako, wewe ukifanya muziki utakuja kunisaidia. Uliona kitu gani kwa Mbosso na at that time kilichokuwa kinakufanya unalia kilikuwa ni nini?
Unajua mziki una safari ndefu sana, na niliona Mbosso kwa sababu wakati mwingine tu Mwenyezi Mungu anakuwa anakupa tu maono, unaona?
Sure.
Na niliamini kwamba nikiziweka baraka zangu kwa Mbosso inaweza ikawa ni rahisi sana, kwa sababu kuna watu tayari walishaanza kumpokea kabla hata hajakuwa Wasafi. Umeona, na niliona jinsi gani kwa kile kuna urahisi sana wa opportunity kupata, kwa sababu mimi kwenye bendi nilikuwa naimba sana bass na nilikuwa naimba kipande. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mtu kwa haraka haraka kunielewa kwamba mimi naweza nikaimba nyimbo nzima peke yangu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nilimwambia kwamba bwana, naomba ukifanya hivi na ukielekea hapa, na maana mambo yatakuwa mepesi, kwa hiyo utakuwa uenda ukawa ni sehemu rahisi sana mimi kuweza kupita. Kwa hiyo na kwa maneno yangu aliyashikilia na aliweza kufanya hivyo, na mwisho wa siku ndio hivyo ambavyo leo mnavyomuona Mbosso. Kwa hiyo mengine hayo na mimi sikuwa na maana mbaya, yani kwenye umaanishaji sikuwa na maanisha vibaya, lakini kwenye uelewa kila mtu ana kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo Rich, kila mtu ana uelewa wake na jinsi ya kupokea jambo.
Kweli.
Umeona, kuna mwingine anaweza kumwambia wewe toka hapa, akacheka akajua kwamba unamzingua, lakini mwingine kumwambia toka hapa, anaona huyu kumbe kazamilia ananifukuza hapa, ngoja niondoke. Unaona, kwa kila mtu ana namna ya jinsi ya kupokea, lakini yote kwa yote yamepita na kila kitu kiko sawa sasa.
For sure. Washikaji zako wengine wale Beka, Aslay mnazungumza pia au wewe mwanao sana alikuwa ni Mbosso, that's why pia alikuwa ni mtu wako wa karibu, ulikuwa na uwezo wa mnazungumza mambo mengi sana?
Tunazungumza, ndio maana hata kwenye comment ambao mimi kwenye maneno nilikuwa nimeandika, umeona Beka amekuja amecomment pia, kwa sababu ni sehemu tu ya familia na watu wa karibu, na sio hivyo tu, na hata Aslay akiona hapo atakuja na atacomment pia, umeona, kwa sababu wote ni familia, yani tulishatoka huku kwenye urafiki tukawa ni ndugu kabisa. Kwa hiyo jambo langu mimi kumfikishia mtoto ilikuwa ni sahihi na ilikuwa ni kawaida, kwa sababu najua ni familia yangu. Hata wao wakiwa na majambo utasikia no, hebu njoo mara moja, kuna jambo liko sawa hapa, tuone tunafanyaje, kwa sababu tayari tulishatengeneza hiyo system. Hatukutoka kwenye kituo kile kwa ubaya, hamna, wote tulikuwa kwa sababu ni wanamuziki na wote tutakuwa tunajua kabisa tutategemeana kwenye baadhi ya maeneo.
Si ndio? Mnajiona mkiwa mna vita nyingi sana nyinyi, kwa sababu ni kama wimbi la watu pia ambao hawapendi peace kati yenu pia inaonekana ni kubwa sana, and that's why vitu ambavyo vimefanyika labda mwaka jana mwezi wa 7 huko vinaweza vikajirudia tena hadi sasa hivi na vikatengeneza taharuki kubwa. Mna vita na watu wengi sana, inawezekana eh?
Inawezekana kwa sababu hakuna mtu anayefurahishwa na lolote linaloendelea. Yaani jambo lolote linaloendelea inamaanisha hakuna jambo, yaani kitu chochote kinachokuwa kina mafanikio kina hakuna, yani sio asilimia kubwa watu watakaopenda. Kuna baadhi ya watu watakuwa wanachukia tu. Kwa hiyo huenda kuna wengine walikuwa wanachukia labda ukaribu wangu mimi na yeye labda, umeona, au ukaribu jinsi tulivyo nao, watu wanataka uvurugike kabisa kwamba bwana ENOCK sasa na Mbosso hawaelewani kabisa, wamekuwa maadui. Yaani kila mtu ana namna yake jinsi ya kuitengeneza. Kwa hiyo sitaki pia nirudi huko, lakini yote kwa yote yamepita, nashukuru Mungu na maisha mengine yaendelee kakaangu.
Si ndio sasa? Bwana ENOCK Bella huyu hapo live, yupo zake Nairobi, Kenya huko anakula zake maisha live kwenye Planet Bongo East Africa. By tupo live YouTube pia, si ndivyo?
Yes, sasa Enoki, watu wanataka kuona kweli mmesameana kuwa naomba collab. Inawezekana collab yako wewe na Mbosso?
Yeah, mara ya kwanza tuliifanya collab mimi na Mbosso, lakini Kwenye nyimbo 500 za Moko ambazo ziliharibika kwenye hard disk yake, nyimbo yetu pia ilikuwepo, na mpaka leo niko na hiyo demo. Na pia tukawa tumepanga tena kwenda kufanya kazi nyingine kwa Liza, lakini pia sasa time yeye alikuwa amesafiri na mimi nikawa nimeingia zangu mikoani kwenye show zangu. Kwa hiyo lakini na imani baada ya hili watu watafurahi, wataona vitu vingi tu ambavyo vinavyoendelea baina yangu mimi na yeye.
All right, that's wonderful na hongera sana kwa hilo. Enoki, Tulipata taarifa kwamba Mkubwa Fella alikuwa anaumwa and this time around tumepata taarifa kwamba anaendelea poa.
Shukrani sana. Ndiyo.
Vipi mnazungumza na hali yake ikoje?
Na kwa bahati mbaya sikuwa nimepata time hata ya kufika kwake kwa sababu ya yale ambayo mimi pia nilikuwa napitia hivi karibuni. Nilikuwa niko katika situation kidogo ambayo haielezeki kikawaida. Watu watamwona tu Enoki lakini hawezi jua majambo yake au siri zake za ndani jinsi zinavyokuwa, kwamba Enoki anapitia mangapi. Ila kikubwa namshukuru Mungu kama anaendelea vizuri, nimepata taarifa zake pia kama anaendelea vizuri, na pia nilitamani na nilimwambia mpaka binti yake kwamba bwana, nikipata nafasi nikirudi Tanzania nitabidi nifike nyumbani nije kumuona mkubwa, na yote kwa sababu ya kuwa tofauti kimajukumu. Yaani unakuta mimi saizi nishaingia na mimi katika harakati zangu huku na huku nipenye huku na huku, mradi niweze kujitafutia riziki. Kwa hiyo ndio maana unakuta si sawa sana kama zamani kwa ile karibu kwamba leo nitakuwa na mkubwa, nitakuwa na nani, ilikuwa tofauti kidogo. Maana alikuwa hawezi kushika hata simu.
Alright, tumemzungumzia Mkubwa Fella kutokana na mapenzi ambayo alikuwa nayo. Aliwahi kukununulia nyumba Enoki, na ile nyumba uliiuza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini kilipelekea ukauza nyumba wakati tunajua zawadi huwa haziuzwi wala haugawi tena?
Nyumba sikuweza kuiuza, isipokuwa nyumba niliweza kumpatia mzee wangu na nikamwambia, bwana mzee wangu, hii kwa mapenzi yangu, hii ni nyumba yako na kukabidhi wewe. Sasa kama atakuwa na maana hiyo ni exclusive, kama itakuwa ni kama kauza, na maana mimi sina taarifa hiyo, labda atakuwa labda amewaza kitu kingine tofauti, lakini sikuwa na uwezo wa kusema labda niiuze, kwa sababu kitu ambacho nilikipambania kwa muda mrefu ilikuwa ni ngumu kwenda kusema nakiuza.
Kwamba mzee kakaokota.
Alright. Nasikia eti una madeni sana mshikaji wangu. That's why ukapitia changamoto ambazo unazipitia, lakini pia nasikia kurogana pia kumepelekea mambo mengi sana. Kuna ukweli wowote?
Na mimi nakusikia wewe sasa, hiyo unaona kama ni jipya hilo. Na madeni. Unaona kwenye madeni yani.
Wanasema unapitia changamoto ya maybe afya ya akili kutokana na madeni, lakini pia issue za kurogana rogana ni nyingi sana. Hujawahi kusikia hizo?
Hapana, kwanza mimi sijawahi kuwa na utindio wa ubongo, yaani sijawahi kuwa na changamoto yote ya kiakili kiukweli. Yaani mimi nina akili timamu vizuri kabisa na sina madeni kama jinsi wanavyozungumza. Yaani sina hayo madeni, na ikitokea kama nitakuwa na madeni basi nitakuwa nimekomaa kwenye maisha, nitakuwa ni mwanaume kamili ambaye nimetimia, kwa sababu bila kudaiwa wewe sidhani kama utakuwa ukosefu kwenye maisha yako. Na mtu yeyote kwa mfano asiyeumwa kwenye maisha yako, basi ujue siku akiumwa anakufa. Sasa huyo mtu asiyewahi kukopa, na siku akija kukopa huwa atakuja kurest kabisa.
For sure.
Sasa mimi sio sana kwenye madeni, ikitokea kukopa nitakopa.
Si ndio? Bana.
All right.
Sasa Enoki, mimi hapa nikikaa kuna muda huwa nawaza, nasemaga kwamba katika vitu ambavyo inawezekana Enoki huwa vinamtesa sana, inawezekana labda visikutese wewe, lakini kwenye fikra yangu ndio mimi huwa nawaza ni ile ni kama kuna kitu walikuwekea Watanzania au mashabiki waliokuwa mashabiki wa Yamoto Band kwamba ikitokea Yamoto Band imekufa, yule jamaa mwenye kibezi ndo ata struggle. Ikitokea Yamoto Band imefanya hivi, mwenye kibezi atafanya hivi. Na sasa hivi ni kama katikati hapa ulipitia kwenye hustling kubwa sana when it comes kwenye muziki wako. Inakutesa kwa hadi sasa hivi hiyo scenario ya kwamba wewe ndo mtu pekee ambao ulichaguliwa kwamba utateseka peke yako, wale wengine mkiachana kwa kufanya kazi ya Moto Band.
Unajua asilimia kubwa watu wengi walikuwa wanaamini hivyo kwa sababu walikuwa wanajua siwezi kuimba mwenyewe nyimbo mzima. Walikuwa wanajua kwamba mimi naimba vipande vipande kama ilivyokuwa nisikia kwenye Ya Moto.
Sure.
Wasichokijua ni kwamba kwenye Ya Moto ilikuwa inanibidi niimbe vipande vipande ili kuleta ladha ya bendi. Kwa sababu bendi hatuwezi kufanana wote sauti na zikalingana afu zikaleta ladha. Lakini kwa sababu ya utofauti wangu wa sauti ndio maana bendi ikapendwa kulingana na ladha ya tofauti za sauti zilikuwa tofauti tofauti. Mtu anapata kile kionjo anachokihitaji anakipata kwenye bendi. Umeona? Na pia kingine asichokijua ni kwamba mimi sio kwamba ilikuwa inanitesa hiyo hali. Na mwanzoni ilikuwa napata wakati mgumu kwamba nitaanzaje nyimbo yangu ya kwanza itakuwaje? Yaani nitaimba nini mradi watu waweze kunielewa.
Lakini nilivyoweza kutoa nyimbo ya Sauda ili ni, yani nitokana yani kwenye hizo fikra zao watu, na imani asilimia kubwa watu walianza kuona kumbe Enock ana uwezo wa namna hii. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ukimya ambao ulinipelekea mimi kuonekana hapa katikati, kuna mkataba niliweza kusaini na majamaa fulani kutoka nje, na aliniaminisha sana kwamba bwana, ukiingia na sisi makubaliano, na nilikuwa Nairobi, wakaniambia ukisaini na sisi mkataba utafurahi na mkataba wetu utakuwa ni mzuri sana.
Ndio.
Nikaupitia ule mkataba nikauona ni mzuri. Sasa kwa haraka haraka nikaona ni usaini ule mkataba, lakini huu mkataba nimeenda nao kama nyimbo tatu nne tumetoa. Baada ya hapo nikaona mabadiliko, naanza kukalishwa miezi 6 sitoi nyimbo, miezi 6 mingine sitoi nyimbo, miezi 6 mingine sitoi nyimbo.
Du.
Sasa watu wanakusubiri, mwisho siku sasa nikaonekana sasa tayari Enock anakuwa na wakati mgumu, na kweli nilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu natamani kutoa kazi, lakini nazuiliwa kutoa kazi kwa sababu ya mikataba ambayo nimeweza kusaini kwamba bana, ukivunja hivi, ukifanya hivi, na maana umevunja mkataba, ukienda kinyume na sisi, na maana ukivunja mkataba tena natakuwa niwalipe. Sasa hela za kuwalipa wakati na mimi bado na struggle ilikuwa ni ngumu kidogo.
For sure.
Kwa hiyo nikabidi niwe natulia kuhakikisha mkataba naumaliza, na ilikuwa ni miaka 5, imagine.
Du.
Lakini Mungu alinijalia nikaja nikaumaliza mkataba. Baada ya kuumaliza mkataba nikajiuliza naanzia wapi, kwa sababu tayari walishanirudisha nyuma kwa asilimia nyingi. Na hapo ndipo changamoto zilipokuwa naanza mpaka leo hivi kuona Enock mbona upo kimya, ni kwamba nilikuwa natafuta namna ya kujirudisha, na kujirudisha vipi ikiwa nimeshaharibu kila kitu, kwa sababu kazi tayari muda mrefu sijatoa na watu wanapohitaji kazi na nilikuwa nazuiliwa. Sasa sijajua kwamba watu walikuwa nimeingia nao mkataba walikuwa nazuiliwa kwamba mzuieni Enock asitoe kazi, ilikuwa kama tu namna mimi kuniingiza katika mtego bila mimi kujua mara.
For sure. Da, nakuelewa.
Umeona? Kwa hiyo maana yote na sababu yote ukimya yangu ya.
Si ndio? Na hivi wakati inatoka Sauda ilienda viral sana, unajua ile ngoma kwa sababu ilikuwa kubwa sana. Ni Sauda hiyo ni alikuandikia Mbosso kwa maelezo yake, lakini pia Sauda ndo ngoma ambayo ilikutambulisha wewe ukawa umeenda viral. That's why kwenye kundi la Yamoto ambaye alikuwa amebakia peke yake, alikuwa amebakia Mbosso peke yake. Muda ni kipindi gani ambacho wewe ulikuwa unalia chumbani ikabidi sasa umwambie Mbosso imba wewe utakuja kunisaidia? Ulikuwa bado hujatoa Sauda?
Hivi unajua kabla ya Sauda Mbosso alianza kutoa nyimbo. Kabla ya Sauda.
Alitoa wimbo gani?
Umeona? Na sio kutoa nyimbo. Yaani kabla ya Sauda Mbosso ndo alikuwa ametambulishwa Wasafi, I think. Kabla ya wimbo. Na yeye ndo mtu aliniambia bana bro, ukija kutoa wimbo, wimbo utakuja kufanya vizuri sana. Na huu wimbo ulikuwa kabla ya hata ya Mbosso kuchukuliwa Wasafi. Na tulikuwa wote. Na tulikuwa kwenye show ya Mheshimiwa Vicky Kamata, mbunge wa viti maalum kipindi hiko.
Ndio.
Alikuwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo, alikuwa ni Geita. Umeona, mimi na yeye tulikuwa room, nika yeye alikuwa na gitaa, nikamfuata nikamwambia bro, naomba hebu mtu kama Mbosso hapa, mtu nitafute, kwa sababu natafuta nyimbo yangu kwanza, tafuta hata melody melody na maneno maneno angalau niungeunge. Na vilikuwa vipande vipande tu, ilikuwa vipande vipande, tukapata kidogo kidogo, nilikuwa na kirekodi kipande kidogo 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 na kirekodi hivyo, na ilikuwa ni verse moja na chorus. Verse ya pili nikaja nikaichora mwenyewe. Umeona? Nikaja nikachora mwenyewe verse nzima. Kwa maana nyimbo mimi na yeye ndo tulikuwa tumeshirikiana, kwa sababu hata mimi yeye ndo alipiga gitaa mwenye nyimbo, tulikuwa anatafuta maneno, ananipa mimi na rekodi, ananipa na rekodi. Verse ya pili baadaye nikaja nikakaa nao mwenyewe. Na kwa nini ilienda kurekodiwa Wasafi? Ile nyimbo nilianza kwa kurekodi, nilienda baada ya kutoka kule nikaa kidogo, nikaenda kurekodi kwa Zesti. Baada ya kwenda kurekodi kwa Zesti, sikuelewaga mixing yake. Nikamwambia Zesti, bro, hii nyimbo inahitaji mixing iwe tofauti kidogo. Akanambia bora iko sawa. Nikamwambia hebu isikilize vizuri. Akaisikiliza akanambia kweli bwana, hii mixing yake kweli haikuwa sawa. Sasa tunafanyaje? Basi ngoja niifanye tena. Akaifanya tena, akanitumia, nikamwambia bwana, hii mixing bado sijaisikia, kwa sababu ni nyimbo yangu kwanza ambayo naenda kuirelease. Sasa nikirelease ikiwa katika mtazamo ambao utakuwa sio mzuri, itakuwa ni ngumu kupokelewa na huenda nikafia hapo. Na kila mtu ameshapiga sikio lake kutaka kunisikia naimba nini. Kwa hiyo naomba mixing iwe kali ambayo nikisikia mwenyewe niseme hii kweli mixing imepigwa. Akanambia sawa, akanifanyia tena, lakini bado sikuelewa vile vile. Nikamwambia basi sikiliza bro, cha kufanya itabidi tusaidizane kitu kimoja. Nipe data, umeona? Nikichukua ile data alafu mimi nitajua mimi naipeleka wapi, nikae na wewe chini tuone tunatengenezaje.
Ndio.
Hakuwa na nini, hakuwa anahitaji kuweza kunipatia data. Umeona?
Da.
Ehe, na hapo na kipindi hiko Zest alikuwa ni Zest kweli, ukimsikiliza mtu umeona, ulikuwa ukimsikiliza unasema yeye Zest kweli, lakini bado kuna baadhi ya vitu kidogo alikuwa yuko sawa.
Si ndio?
Umeona? Ehe, lakini kwa sasa hivi Zest ukimsikiliza unasikia kweli Zest, unasikia mixing yake unasema yeye Zest kweli mkubwa. Sasa na nikabidi nikamfuata Liza, nikamwambia kwanza Mondi ndio mtu wa kwanza kuniuliza, Enock hivi una ngoma yako una release lini?
Noma sana.
Nikamwambia bado Kuna mahali nilipeleka nahitaji kuchukua data hiyo, akamwambia ichukue hiyo data ilete ngoma yako inaitwa, nikamwambia inaitwa Sauda, ichukue ngoma ilete hapa Wasafi, Liza atakufanyia mixing. Nikamwambia haina shida, ikabidi niwaambie Zeste naomba hiyo data na jina lako litakuwepo, lakini alikataa kunipatiaga data kipindi kile, na ni muda mrefu kidogo alikataa kunipatia data.
Diamond yeye ndo alikwambia kwamba uchukue huo wimbo umpelekee Liza au mix.
Mpelekee Liza.
Ulikuwa na mawasiliano naye muda huo?
Nilichokifanya maana demo yake alisikiliza na
Kipindi hiyo ulikuwa na mawasiliano naye, yani kwamba simu zilikuwa zinaita wewe na Diamond.
Ilikuwa zinaita na alikuwa ni mwanangu, yani kiukweli alikuwa mwanangu kwa sababu alikuwa naenda sana Wasafi na mtu ambaye alikuwa ananikubali sana, alikuwa ananikubali sana Mondi kwa kiki. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema basi kwa sababu data nimenyimwa, ikabidi nitoke mimi mwenyewe nikaenda kwa Liza, nikaenda kupangiwa session, nikaenda nikairekodi wimbo upya.
Ndio.
Umeona, nikarekodi upya wimbo mzima. Umeona, kila kitu nikakifanya upya na hata biti mpya akaisuka tena Liza. Ndio ile nyimbo ya Sauda unaisikia kwa sababu ya kwamba nienda njoo uifanye huku hiyo na baada ya kukataliwa ikabidi niende nikaifanye tena, ndio nikairudia tena, ndio ile nyimbo unaisikia na bana imefanywa pale Wasafi kwa sababu hiyo.
Baba. Si ndio sasa. Sasa kama
Zesta alisemaje baada ya kuona amerudi?
baba
Yeah.
Zesti alisemaje baada ya kuirudia? Mlimaindiana au mmeblokiana hadi leo?
Hapana, mimi sina tatizo na Zesti. Unajua wakati mwingine ni kwenye uelewa tu, wakati mwingine sina tatizo na Zesti, na Zesti hana tatizo na mimi. Na kwa ule wakati siwezi kumlaumu sana Zesti kwa sababu unajua kila mtu kuna wakati mtu anakuwa.
Si ndio?
Umeona? Sasa hivi Zesti ameshakuwa sana na ame improve kwa nafasi nyingi sana. Na kwa kile kipindi kitu nilichokuwa nakitafuta mimi, labda tulipishana kwenye uelewa pia, huenda hakuelewa kwa nini mimi nataka ngoma iwe na mixing kali kuliko ile ambayo alikuwa anahitaji. Umeona?
Ndio.
Ehe, na nikifanya kitu kizuri, na hata baada ya yeye kuisikia mwanzo aliuliza, kwa nini ENOCK ndio kufanya hivi? Na alikuja kuniuliza, ENOCK, kwa nini ngoma imefanyia? Nikamwambia nilikuwa nahitaji ukubwa wa design hii, ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji. Akamwambia basi sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo una sikio? Nikamwambia sina sikio hivyo la kukuzidi, lakini nilikuwa natamani kifanyike kitu kama hiki.
Si ndio? Sasa ENOCK, sasa kama Diamond alikuwa mwanao, kwani ulikuwa unamwambia Mbosso sasa ya mambo ya kusaini Wasafi? Sikuwa unamalizana naye mwenyewe tu, simu moko mkubwa yesikia sasa tufanye kazi.
Mimi na Monde tulikuwa tunawasiliana kwenye simu.
Mlikuwa mnawasiliana live.
Unaona? Sometime nilikuwa naenda Wasafi, nikifika Wasafi tunazungumza bana, moja mbili tatu ikoje hivi na hivi hapo hivyo. Sasa wakati mwingine si kwa sababu ya Mbosso kuwa Wasafi, sio kila wakati sasa kwamba naonekana nikiwa Wasafi. Haikuwa ina maana yoyote mimi kila saa hivi niseme mimi au wewe mwanangu unafanya kazi East Africa kila siku nije kushinda East Africa kwa sababu wewe mwanangu.
Hapana.
Sio kweli, sio kweli.
Inakuwa kampuni ya familia sasa.
Lakini sasa sio kweli. Kwa hiyo nitakwambia Richi bana, kama kuna uwezekano moja mbili tatu, naomba ufanye hivi na hivi na hivi.
Si ndio sasa mzee?
Unaona poa mwanangu.
Bana, I'm glad nimepata namba yako hii mpya. Nilikuwa sina, mimi nayo ile ile ya zamani kakaangu, kipindi tunafanya maini uzi manini. Unajua mimi mwanangu way back eh.
Na tulipata ulikuja mpaka kitaa kile kipindi ndugu yangu.
Si ndio? We familia, mimi ujue mimi love nayo way back. Wanangu lazima muwe matajiri.
Wewe mwanangu sana, mimi sinakujua mwanangu, wewe mwanangu sana, siku hizi umeshakuwa mkubwa. Bwana kwanza nafurahi sana East Africa imekufanyia kitu kikubwa sana.
Hakika nataka nichole tattoo ya East Africa hapa kakaangu.
Mwana.
Kwa hiyo usijali nitakuonyesha.
Chola. Tena chola kwenye paji la uso kila mtu aone.
Baadaye naambiwa na Msami nitakuwa FNL pale. By the way nitakuwa na Mbosso pia FNL. Nataka mzungumze nyi familia mjue.
Haina noma mzee wangu.
Big time my brother. Bana anaitwa ENOCK Bella Dibez. Sauda ili hapa uwezekanao tukirudi kwa